Lakini kikubwa ni kutunza mazao na kutunza viumbe na kutunza miundombinu ambayo iko ndani ya bahari, ikiwemo haya matumbawe ambayo tumetoka kuelezwa sasa hivi. Matumbawe haya kama ambavyo amesema ni kama miamba fulani ambayo iko baharini, lakini yenyewe ni mepesi mepesi sana, hayahitaji disturbance sana. Yakipata disturbance sana huwa yanaondoka. Kwa hiyo tukifanya uvuvi haramu, matumbawe tutayakimbiza. Sisi Tanzania sasa hivi tunatunza sana kasa, tunatunza sana mazingira, tupo kwenye hizo program za kutunza mazingira na kutunza samaki ambao wanaitwa kasa, lakini kuna wenzetu wengine ambao sio waaminifu, wanavua wale kasa. Lakini vile vile wakati wa kuvuta haya makokoro pia haya matumbawe yanaweza yakaondoka, lakini kuvua kwa kutumia sumu matumbawe yanaweza yakaondoka. Amezungumza masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, tumemsikia. Mfano kama huku kuna mto ule Rufiji, si unaingia ndani ya bahari? Sasa mvua zilizonyesha hivi karibuni au huko nyuma yanaweza yakanyesha mvua kubwa, maji yakaingia baharini, yakakusanya magogo, yakakusanya kila kitu, takataka zote zikaingia baharini. Zitakapoingia baharini, basi matumbawe yale hayawezi kukaa sehemu kama hizo. Sasa sisi tumekutana hapa kwa pamoja, na ndio wadau hawa wamekuja, wametafuta funds, wamekuja kukutana na sisi kutuwezesha, kutupa elimu ya namna gani tunaweza kutunza haya matumbawe, lakini vile vile na wao wamekuja kutengeneza miundombinu ya kufanya haya matumbawe yaweze kusurvive. Sasa hivi uvuvi haramu kama vile unaanza upya, na wale wenzetu ambao wanatumia zile mashine za kuvulia na saratoga, kuna wanaotumia yale na tunawajua kwa majina, tunawajua. Tuache kutumia masaratoga tukitaka tuhifadhi bahari na tukiwa wote na lengo moja, tuache kutumia masaratoga, tuache kufanya uvuvi haramu. Na sisi Mafia wenzetu sehemu zingine huko wana wilaya zingine na mikoa mingine wana vyanzo vingine vya mapato, wana vyanzo vingine vya mapato. Wengine wanategemea kwenye kilimo cha mashamba makubwa, tegemea mkonge, sehemu zingine wanategemea korosho na mazao mengine. Sisi zao kubwa tunalotegemea samaki. Uongo? Tusipotunza hili zao tutapoteza mapato kwenye halmashauri zetu. Hatuna alternative, na kama tunayo ni nazi. Kutoka kwenye nazi utalii, na utalii na season, hawaji muda wote. Kwa hiyo niwaombe sana, sisi kwa pamoja tutunze mazingira yetu ili mazingira yatutunze. Kikao tu hiki kimoja cha wadau hivi hakitoshi. Niliwaambia huko kwingine kama amefanya kikao kimoja kimoja, huku tunahitaji mfanye kwenye kata huko kikao kama hiki, mwende kwenye kata. Madiwani tupo, mnasemaje? Kwa sababu kama walifanya sehemu nyingine, sisi huku ndio wenye bahari. Ukitaja wadau wa bahari tuko Mafia. Kwa hiyo niwaombeni sana vikao hivi vishuke kwenye level ya kata ili kila mmoja awe na uelewa, na kule kuna kamati za BMU na kuna wadau mbalimbali tutakutana nao.
Na bahari ili iweze kutupatia huo uhai, kuna vitu ambavyo viko ndani yake, ikiwemo nyasi bahari, ikiwemo corals au matumbawe, lakini zikiwemo pia na mikoko. Hivi vitu viwili vitatu kwa Kiingereza tunaviita critical ecosystems, katika namna ya kwamba ukiviondoa hivi hauna hiyo rasilimali hai ya bahari kama vile mavuvi ya samaki. Sasa leo hii tumekuwepo hapa Mafia kuja kusisitizana sana, hasa hasa katika uhifadhi wa bahari, hasa hasa kimsingi matumbawe, kwa sababu matumbawe ni muhimu, ni zaidi ya 70% ya mavuvi yote ya Tanzania, mavuvi wadogo wadogo, mavuvi ya bahari kuu yanategemea hali ya matumbawe, kwa sababu matumbawe ni makuzi maalum ya samaki, ambako baada ya kuzaliwa wanakaa ndio wanakuja kukua hapa na baadaye wanaenda maeneo mengine ndio wanavuliwa. Ukiyaondoa hayo, hali inakuwa kwenye hali mbaya kidogo. Kwa hiyo tumekuja hapa, tunaungana, tunasisitizana kuja kuhakikisha kwamba matumbawe yanahifadhiwa, tunapeana uelewa. Uelewa wetu unalenga.
Toka viongozi wa juu wenye dola, ndio maana tukiwa na mkuu wa wilaya hapa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama, lakini tunakuja na wataalamu wengine wengine pamoja na wanasheria na wananchi wa kawaida.
Leo tupo hapa katika moja ya mikutano ya ushirikishwaji wa wananchi pamoja na ngazi mbalimbali za serikali katika wilaya yetu ya Mafia kuweza kuzungumzia mradi huu wa kuokoa matumbawe, yani kizungu anaita Coral Reef Rescue Initiative. Na mradi huu nchi yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata pesa kutoka shirika la mazingira duniani, Global Environmental Facility, ambapo kwa ajili ya kuendesha mradi huu kwa miaka 4. Lengo kubwa la mradi kwanza ni kujenga taasisi na mifumo na miundombinu ya kuweza kusimamia na kuokoa matumbawe.
Tunafahamu jitihada za serikali katika utunzaji wa mazingira na serikali imeipa mamlaka Hifadhi za Bahari Tanzania kwa ajili ya kuhifadhi mazingira ya bahari sana sana kwenye maeneo tengefu na Hifadhi za Bahari Mafia. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha wadau na kuwasikiliza na kuwajumuisha namna ya utunzaji wa mazingira ya bahari ikiwemo matumbawe na jinsi gani ambavyo tunaweza tukaokoa hali ya bahari na matumbawe. Warsha hii imeshirikiana na wadau mbalimbali kama WWF, Queensland na Coral Reef Rescue Initiatives. Kwa hiyo kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya lengo kubwa ya kuokoa matumbawe na kuhakikisha kwamba jamii na wadau mbalimbali wanahusishwa katika mpango kazi mzima wa utunzaji wa matumbawe ndani ya hifadhi za bahari, kwa sababu bila matumbawe bahari yetu isingekuwa na hali nzuri vile ambavyo tunategemea, kwa sababu matumbawe ni sehemu ya mazalia ya samaki. Kwa hiyo bila matumbawe hatusingepata samaki na wala tusingeweza kupata.
Sisi wavuvi ndio wenye majukumu makubwa ya kwenda kuyafanyia kazi haya ambayo kuwa tumeyapewa leo hapa, na niahidi kwa nafasi yangu na uzoefu wangu katika shughuli hizi, nami nitaendelea kuwahamasisha wavuvi wenzangu kuendelea kuyahifadhi matumbawe. Lakini kubwa kwa Mafia ni kuwa mstari wa mbele kufichua uvuvi haramu, kwa sababu uvuvi haramu ndio unaoenda kuharibu matumbawe, uvuvi haramu ndio unaenda kuharibu mazalia ya samaki, uvuvi haramu ndio ambao unaharibu hata sakafu ya bahari. Vitu hivi vyote vikipotea, samaki wanapotea na wanatoka kwenye eneo moja kukimbilia kwenye eneo lingine. Sasa hivi kwa Tanzania ukifuatilia, Mafia ndio sehemu pekee inayotegemewa kwenye soko kuu la feri kupeleka samaki wengi. Kwa elimu hii tuliyoipata sisi Mafia inatuendelea kutujengea uwezo, lakini kuhakikisha samaki zetu zinaendelea kubakia na kuvuna kwa uendelevu zaidi.
Warsha ya leo imenisaidia kujua utunzaji wa mazingira. Kama mimi ni mkulima wa mwani pia, kumbe natunza mazingira pia. Najua kwamba matumbawe kumbe ndo uyatunze, ndo unapata kutunza hadi samaki. Ukiharibu matumbawe na samaki pia wanakuwa hamna. Kwa hiyo nimepata elimu leo ya kujua matumbawe yana faida gani, hasara gani. Wito wangu kwa wanajamii wote tunaoshughulika na mambo ya bahari, tutunze bahari yetu, tuithamini, tunachoambiwa tusifanye tusikifanye. Kwa hiyo tuwe makini sana na bahari yetu, ndo ambayo inatupatia kila kitu kwenye bahari.
Pia tutapoyalinda mazingira, tutalima mwani uliokuwa mzuri zaidi na wenye ubora na kutupatia manufaa zaidi. Mazingira ya mwani yanahitajika yalindwe kabisa na yahifadhiwe. Kwa hiyo uhifadhi wa bahari upo kila sehemu. Mkulima wa mwani pia unahitajika kuhifadhi bahari na kuyalinda mazingira ambayo unayolimia mwani, na mvuvi pia anastahili kuyalinda mazingira anayofanyia kazi yake. Yaani nimenufaika sana kwa kikao cha leo jinsi ya kuhifadhi bahari. Kwa wakulima wenzangu wa mwani, tujitahidi kuhifadhi mazingira ambayo tunayolimia mwani. Mazingira tuhakikishe yawe salama, yawe ya bora.